Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abuu Imran Online TV, habari za saa hizi, habari za muda huu. Alhamdulillah, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, lakini pia tumtakie rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, je, wataka cheo? Je, unataka chochote kile unachokitamani? Kama ndivyo, basi bakia na mimi ili niweze kukuelekeza njia rahisi na mujarabu kabisa ya kuweza kupata wadhifa, cheo ama chochote kile unachokitamani cha kheri biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, lakini kabla sijaenda huko, tusisahau kudondosha walau comment za salatu ala nabi ili tuweze kupata faida na kuweza kuwakumbusha wale ambao watapitia humo, ili nasi tuwe tumepata thawabu biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutapata thawabu kupitia wengine ambao watazitazama zile salatu ala nabi, inakuwa ni khairi kwetu sisi. Lakini pia usisahau kushare, lakini pia kulike pamoja na kusubscribe biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. In kunta turidu wadhifa wa kullama tatamanna ikra hadhihi al-aya 11 marra. Ikiwa unataka wadhifa, cheo, ikiwa unataka chochote kile unachokitamani, basi soma aya hii mara 11. Utaisoma aya hii mara 11. Aya yenyewe ni hii hapa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahar wa tulijun nahara fil layl wa tarzuqu man tasha wa tulijul layli fin nahar wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Aya hii ndugu yangu katika imani utaisoma mara 11. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayempa ufalme anamtaka na anamdhalilisha anayemtaka, anampa cheo anayemtaka, anamdhalilisha anayemtaka. Kheri zote zipo katika mikono ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hivyo aya hii utaisoma mara 11, lakini utaratibu ni ule ule kila baada ya swala ya faradhi. Kisha maliza kuswali swala ya faradhi pale, kaa tulia, fanya istighfar mara 100, salatu ala nabii mara 100, kisha isome hii aya yako mara 11 biidhnillahi tabaraka wa taala. Fanya hivyo kila yaumin, kila siku, basi wallahi kile unachokitamani utakipata. Kama ni cheo unatamani, kama unatamani jambo fulani la kheri, unatamani kufanya jambo fulani, unataka upate kitu fulani, basi maadama ni la kheri, basi Mwenyezi Mungu atakupatia biidhnillahi tabaraka wa taala, wala hakuna kipingamizi katika hilo. Kinachotakiwa uwe na ikhlasi ndani yake na nia iliyokuwa thabiti, na hii ndiyo siri, nia iliyokuwa thabiti na ikhlasi yaqini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Unafanya hivyo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kila kitu kipo katika mikono ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kila kitu ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Basi ukifanya hivyo, wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda kukupatia, wala hautakawia biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, maudhui yetu imeishia hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia kwa mazuri na kuyafanyia kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hii na pia isambaze kwa wengine ili tuweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.